Taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'mati tatimu salihat. Tukiwa tukimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na tukiendelea na BULUGHUL MARAAM min adillati al-ahkam, tukiwa leo tutaingia katika babu mashi ala al-khuffain, mlango wa kupangusa hofu mbili. Kabla tujasoma hadithi, mwanzo tunataka tufahamu hofu nini. Man huwa al-khuf? Khof wengine akatafsiri akasema ni jaurab, soksi, lakini wanazuoni akasema la, khof ni kitu ambacho kwamba kama Imam Shafi akaeleza kwamba ni kitu kimetengezwa kepesi, mfano ngozi, cha stiri kaabeni, yani kimepanda juu ya mato ya maguu kile kiatu, wala hakina tundu wala hakina mpasuko aina yoyote. Hiyo yaitwa hofu. Sana aghlabia huvaliwa mfano watu kwenye baridi kali, watu huvaa hofu kama hiyo, na dini yetu ikatupa ruhusa namna kutumia hofu, vipi utatumia hofu. Lakini na hizi hadithi kusoma kuna ikhtilafati za wanazuoni waeleza kuhusu hii hofu. Tutaeleza kila ile hadithi itakuja na namna yake. Nafikiri kabla tujaenda mbele, watu washafahamu hofu nini. Hata ukigoogle utaiona ile hofu namna ilivyotengenezwa. Na je, hii ni hofu yafaa kuvaa kwa baridi ama bila baridi? Ukitaka vaa tu. Hiyo pia kuna akwali za wanazuoni, na wengi wasema huvaa tu. Na hii hofu yavaa fi safarin au fi hadhir, ima safarini ama mjini. Na unapoivaa mjini utaivaa kwa masaa 24, yaumun wa laila, na ukiivaa safarini ni masiku matatu kama hadithi itakavyokuja. An al-Mughira bin Shuba radhiyallahu anhu qala, asema huyu Mughira bin Shuba qala, asema kuntu ma nabii, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatawadha, Mtume akatawadha. Alipotawadha, fa ahawaitu lianzia khufaihi, nikanyosha mikono nataka kuvua zile hofu mbili zake, kumvua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, da'huma, zivate hizi hofu, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, mimi nikizivaa hizi hofu ilikuwa nishatawadha, kwa hivyo nitafanya mashi. Famasaha, Mughira asema akapangusa Mtume sallam alaihima, juu zile hofu. Muttafaqu alayhi, muttafaqu alayhi, imepokewa hadithi hii na Bukhari na Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha udhu kamili kisha akazivaa zile hofu. Walil arba, na kwa wanne wasema hivi, illa an-Nasai, isipokuwa an-Nasai wasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam masaha a'la al-khuf wa asfala, alipangusa juu ya hofu na chini yake. Wa fi isnadihi dha'fun, isnadi yake ni dhaifu. Alisema pangusa juu na chini, lakini wanazuoni hawa arba ambao kwamba nyuma tumewataja nani na nani, ni kwamba wote wasema Mtume a'la alipangusa juu. Je, alipangusa kwa namna gani? Imam Ahmad kama sikosema, Malik asema kwa vidole vitatu tu akafanya mashi. Na ibtidau muda wanazuoni wakakhtalifiana, wengine wakasema ibtidal muda, kuanza muda wake ni pale ukizivaa hofu utaanza kuhesabu 24 hours ikiwa uko mjini, na ukiweko safarini siku tatu. Wengine wakasema la, kama madhhabi yetu Imam Shafi wakasema kwamba ibtidai muda, kuanza ule muda ni pale ushavaa zile khufeni kisha ukatangukiwa na udhu au ukaenda chooni kisha ukija ukatawadha, baada ya kufika pale kwenye hofu ukaanza kuzipangusa, muda utaanza pale. Lakini wengi katika wanazuoni walipokea sema la, kuanza muda ni pale unapozivaa, utahesabu kama mimi saa 1 magharibi mpaka kesho saa 1 Magharibi itakuwa muda wake umalizika, itabidi nisivue isivae tena. Je, hii hapo isnadi yake dhaifu. Je, hawa walitukua aya, wanazuoni wanasema ilitukuliwa aya gani hii khufeni? Na hii ni ruhusa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitoa. Hasan Basri yasema hadathani 70 min ashabi nabii sallallahu alaihi wa sallam. Hadithi hii asema imezungumzwa na takriban maswahaba 70. Ikiwa hadithi imfika takriban hiyo ni mutawatir, sio mutawatir, haina mushkili. Hadithi ya uhada kupokea moja moja ndio ina mushkili, lakini mutawatir ni hadithi sahihi. Asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masaha ala khufaihi, alipangusa juu la khufu mbili. Wakad ajma ahlu sunna, wakakusanya watu sunna ala mashru'iyati, hatta qala al-Imamu Ahmad wal-Imamu Shafi'i, wakasema inna al-mas'a ala al-khuffaini afdalu min khasli al-qadamain. Nataka hapo Imamu Ahmad na Imamu Shafi wakasema kupangusa juu ya khufu mbili ni bora zaidi kuliko kuosha katika zile kadameni nyayo. Wakaifadhilisha kupangusa. Na sisi sana tukifundisha katika vitabu kutubu na fiqhi sana tueleza likiwa kuna baridi, sio ndio kuna baridi kali ndio utumie zile khufeni kwa sababu ile baridi. Lakini baadhi ya wanazuoni wakubwa wasema la, hii ruhusa intolea li hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu an yukhadha bi rukhsa, Mwenyezi Mungu apenda sana ile ruhusa yake muitumie. Mfano sisi tuambiwa tuswali sala kamili, tukiweko safarini tupunguze swala. Wewe ukajifanya shekhe sana, ukawa uko safarini na kuswali zile zile nne nne. Alaikum bi rukhsatillahi nakhasa lakum, ile ruhusa Mwenyezi Mungu ukiitumia utapata thawabu zaidi. Wewe ni mgonjwa ama wewe uko safarini, safari ya mbali, ukisafiri na uko Ramadhani, ruhusa umetolewa, umbiwa kula, kisha utalipa ule kisiri, utalipa. Wewe ni mgonjwa taabani, utaketa kula, ogopa siku kulipa. Tumia ruhusa Mwenyezi Mungu ambao kwamba anatoa ruhusa. Walipoulizwa baadhi masheikh wakasema kwamba hii ni ile ile aya, famsahu biruusikum biwujuhikum, yani osheni nyuso zenu, wa ruusikum, sio na zitwa zenu, kisha ile wa arjulakum, sitofanya arjula, akasema wa arjuli, kiko kiraa kwamba wa arjulikum, baada ya kupangusa yani kitwa biruusikum wa arjuli iwe maatufu, isiwe wa arjulakum faghsilu wujuhakum biruusikum. Akasema kwamba iko kiraa, na ukiangalia utakiona kwamba wa arjulikum, na mupanguse miguu. Wakasema kwamba je, hii sura hii ni hadithi iteremka wakati wa Ghazwat Tabuk, vita vya Tabuk. Je, hii ni Suratul Maida iliteremka kabla au baada? Pia kuna swali, iliteremka baada, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiosha kisha kaja akapangusa, kwa sababu sura hii teremka. Kiraa chetu tumepokea wa arjulakum, lakini kwa kiraa wa arjulikum. Kwa hivyo wanazuoni wenyewe wakatoa kwamba ule wa hii ni aya hii ndio ruhusa ya kupangusa. Lakini walipouliza wakasema kwamba vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima mwanzo aliosha, kisha alipovaa zile, ndio Imam Shafi akasema ikiwa kuna baridi kali uweke juu, kwa sababu sisi adinu yusr, usipate tabu, dini ni wana. Sasa kila imamu wamekhalifiana, kila imamu ampokea vipi. Sasa Imam Shafi akisema kwamba kwa sababu ya baridi nini, utaona basi huyu kweli hapa kuna dharura, sio ile dharura ndio ifanya uvae vile khufeni. Lakini wale wengine ambao kwamba wanasema bila dharura, kwa hivyo wewe vaa tu kiatu ubora ushatawadha, kisha ta uendelee na shughuli zako. Muhimu ziwe wewe wapatikana na zile najisi ndogo, mikojo ni choo, utakwenda chooni kisha utatawadha. Ikifika pale katika zile khufeni utapangusa tu vipap, Mguu wa kulia utaanza na mguu wa kushoto, utaona zako kuswali. Sasa muona dini inavyokwenda ni kwamba kila mtu yuko katika, ana hadithi zake na ana jambo lake alitegemea zaidi. Hiyo ndio dini. Wa an Ali radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali apokea sema annahu qala law kana ad-dinu birra'yi. Sayyidina Ali asema dini kama ingekuwa dini enda kwa akili, kwa rai tu, lakana asfala al-khuf aula bilmashi min a'lahu, sio ingelikuwa kupangusa hofu chini ni bora kuliko kupangusa juu, kwa sababu ule mguu kiakili ndio kanyaga uchafu, ndio kanyaga umitanga, kisha sisi tuambiwa tupanguse juu. Mambo kinyume, ilikuwa kupangusa sana ni chini. Ndio Sayyidina Ali asema lao kama ni dini enda kwa akili, haiendi kwa hukumu wala nini, kwa sheria, akiwatumia akili yako basi kiakili alikuwa tupanguse chini, lakini dini ni sheria, na hii watu hawafanyi isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amefanya lile jambo mbele yao. Kwa hivyo wao Bwana Mtume amepangusa, basi na wao wakapangusa. Na hadithi yake akhraja Abu Daud bisnadi hasan, hadithi yake isnadi yake ni hasan kabisa. Kwa hivyo dini hapo tufundishwa haiendi kwa akili. Mara nyingine utaona aklia yakataa lile jambo, kiakili yakataa, lakini sheria yakubali moja kwa moja. Hivyo dini haiendi kwa akili. An Safwan bin Assal, ndipo pale wengine katika madhhabi mengine utawaona wengine wataosha mikono, wataosha uso, watapangusa mikono, wakifika kwenye miguu wao hupangusa, kwa sababu kwa kile kiraa cha wa arjuli hawakutukua wa arjulakum. Wakiulizwa watakwambia na hata nyinyi pia katika khufeni nanyi pia hupangusa, mshavaa khufu zenu mbili mtapangusa. Lakini imamu wetu Shafi akasema la, lilbaridi sana, kwa mahali kuna baridi ama kuna dharura, basi ukazivaa zile khufu. Wa Safwan bin Assal qala, asema kana nabiyu sallallahu alaihi wa sallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kunna safaran, tukiwa safarini, tukiwa tuko safarini, alla nanzia khifafana, hatuvui, tusivue zile khifafu zetu, khofu zetu, thalathata ayami, siku tatu, wa layalihinna, na masiku yake, masaa 24, masaa 24, masaa kwa siku tatu. Ila hufai kuzivua min janaba, isipokuwa na janaba, umpatikana na janaba. Janaba twajua mtu kutoka na manii, akatoka na manii, au mwanamke akapata ada zake za hedhi na nifasi. Sasa pale itakuwa ishakatika ile hofu ishakatika. Ukitoka na janaba, umelala ama jambo lolote ikafanya mpaka ukatoka na janaba, yani ukatoka na ile manii, basi itabidi wewe ukitaka kuvaa tena mpaka uoge mwili mzima. Ukimaliza kuoga mwili mzima tena ndio uzivae zile hofu mbili. Kisha sasa kila wakati wa swala ni mwingine utatawadha, ikifika pale kwenye hofu wapangusa tu juu. Basi tena uko kwenye kiatu wapangusa mguu wa kulia mkono hunu na kisha mguu wa kushoto, maratan, mara moja tu unaweza kukuswali. Walakin, lakini min ghaitin, lakini kwa ukiwa ghait, maana ghait ni Kiarabu ni mahali kuna bonde. Zamani watu wakitaka kwenda kujistiri, kufanya haja kubwa, kwenda mahali kama kuna shimo akajifita, ndo hata kilima kile kile ghait ndio kikaitwa choo. Kwa kilima kile kile wao walikuwa wakifanya vile, basi ikaitwa ghait. Sasa ikiwa unkwenda haja, tumbo limekushika, umvaa hofu zako mbili, wabaulun, ama una mikojo, ukenda ukakojoa, umevaa zile hofu zako. Wanaumun, umelala ukainuka, una hofu zile, huruhusi kuzivua, sheria haikuruhusu kuzivua isipokuwa janaba tu. Yani utakwenda chooni, utafanya haja yako, ukimaliza kufanya haja yako utatamba kama kawaida, utakuja utatawadha, hofu zako ziko pale pale, utatawadha. Ikifika kwenye zile hofu zako utapangusa. Bora sikungie zile rashashi tatuko za mikojo, Katika zile hofu lao zimekuingia ile hofu yatembeleka. Manake Imam Shafi asema ile hofu si jawrab, wengine akasema hata jawrab waweza. Imam Shafi asema la, al-khawf yumkinu tatabu al-mashi ilayhima, mpaka ikinike waweza kwenda nazo. Yani hofu yenyewe waweza ukatembea barabarani ukaingia nazo nyumbani, hata hazina mushkili. Sasa ikiingia mikojo tatuko zile utaiosha tu, manake zile kama waterproof zale hazina wasiwasi. Kwa hivyo mpaka uweze kwenda nazo. Ndio akasema jawrab haiwezekani, kwa sababu jawrab ni soksi, inaweza kudungika na miba ukafanya jambo lolote. Na wengine akasema lakini wakati wa maswahaba wao walikuwa wasema kunna fi safar, tulikuwa tuko safarini, tulikuwa tuko na wao wakaenda safarini, si kama sisi safari zetu twenda kibiashara, twenda starehe. Wao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wakati wa zita, mtu enda safarini wala zita, kuna jambo hili na nini. Sasa wanazuoni akasema kwamba zile hofu zao si kama zetu, pengine hofu zao ziko lakini zimepasuka pasuka. Hivyo wanazuoni wengine mbali Imam Shafi asema pia yafaa kupangusa ile, lakini Imam Shafi asema ikiwa ina tundu imepasuka ile hofu, labda iwe jurmuq. Jurmuq ni ile hofu juu la hofu, inaitwa jurmuq kifikihi. Hofu moja imepasuka kisha kwa hofu nyingine juu kustirilia chini. Lakini wanazuoni wengine akasema hata hofu kama imepasuka ile kidogo haina neno, utapangusa juu na mtu atakwenda atakuwa na udhu wake na ataswali. Kwa hivyo ikiwa ni choo, ikiwa ni mikojo, hii ni haina mushkili kabisa. Akhraja an-Nasa'i wa Tirmidhi wal lafdhu lahu wa Ibn Khuzaimah wa sahahahu. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala, asema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam thalathata ayyam wa layalihinna wa layaliyahunna lilmusafir, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijalia siku tatu na masiku yake lilmusafiri, kwa mwenye kusafiri, kwa mwenye kusafiri. Wa yauman, na siku, wa leila, na usiku, lilmuqimi, kwa kazi ya mji. Hapa twafundishwa kwamba Sayyidina Ali alipopokea hii hadithi, yani almasala khufain, kupangusa juu la hizi hofu ni kwamba siku tatu na usiku wake. Hadithi ni kama ile ya nyuma tuliyoitaja, thalathata ayami wa layalihunna layalihinna, yani almasu fil khufain. Hii ni kama hadithi hii tuliyotangulia. Tukimaliza hadithi ya tano ambayo kwamba itakuwa ni ya 57 labda sita. Wa Thubani radhiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan, Mtume sallallahu alaihi alituma sita. Fa amarahum, akawaamrisha wao an yamsahu, wapanguse ala almaswaibi, aswaibi, kwa aswaibi ni zile kufunga kama kitambara, mtu afunga kitambara, mitandio nini, yani al-amaim, yani ziemba, watasakhini, na zile khofu, yani khifafu. Hadithi ni kwamba eleza kwamba Mtume alituma saria. Mama ana saria. Saria ni mtu ni zita, imeitwa saria ni kitu kwenda usiku kwa siri. Sariatan ni mtu ni zita, ni kipoti cha jeshi ambao kwamba Mtume hakuendelea, hakuhudhuria, ndio inaitwa saria. Ghazwa ni zita ambao kwamba Mtume alikwenda mwenyewe. Kwa hivyo katika sira ukisoma kile kienda saria ta mutata, zita za mutata zile, wengine tafsiri hivyo ni na kipote kenyewe huwa jeshi kama watu 500 mpaka 200 hivi, na si jeshi kubwa sana pengine. Sariatan ni Mtume hakuhudhuria, ni zita Mtume hakwenda. Ghazwa ni Mtume kaenda. Lakini Mtume alipotuma zita kama hizo akawaamrisha wao kwamba anyamsahu ala al-asabi. Walikuwa wao wana tabia kujifunga, sio kujifunga zilemba zile au kuvika zile zilemba, watasakhini, yani na zile khifafu. Akawaamrisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wapangusie.
Yani kile kilemba, na hadithi hii ni wengine akaidhufisha, lakini akasahihisha ni haki. Kile kilemba umekifunga ama umfunga tambara kishale nini, asema kwamba hadithi ile iliyopokewa na Thubani kwamba Mtume alipotuma zita akamwambia, ikifika kwenye zile zilemba zenu wakati wa kupangusa kama vile unapopangusa khufeni, na kile kilemba haina haja ukivue ukipanguse. Lakini imamu wetu Shafi asema la, kupangusa hapa na hata nyuma waweza ukapangusa ipatikane masi, kwa sababu pale haikutajwa ala khufeni. Lakini hawa akaeleza kwamba maadamu umevaa khufeni ukapa ruhusa na ukapangusa na kilemba vile umekifunga sawasawa, ama ni hagali nini, basi waweza pia ukapangusa, bora mkono wako uwe mabululu, uko maji maji, umeutia maji kisha ukapangusa, asema haina neno, yafaa. Au wanawake wakavaa khimaru ile mitandio yao vizuri, basi akifika wakati wa mashi pale haina haja pandisha onekane nywele, aweza kupangusa kulingana na hii hadithi ya Thuban. Na hapo bwana Mtume tukifahamisha hii hadithi, amewatuma watu, lakini katika kuwatuma tena wenda sitani akawaamrisha wafanye wapanguze. Na hapa sisi tunao sana mambo ya vyama, mambo ya sako, sio vyama hivi na vile. Yatakikana tukiwa na ile grupu zetu, tukiwa na sako yetu, tukiwa na jambo lolote, lazima katika ile grupu aweko alim, aweko mtu ajua mambo ya dini. Sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha watu zitani, lakini wasisahau mambo ya dini. Na pale pengine kuna interest, kuna mambo ya riba, kuna mambo hayafai, wengine hawajui. Yule alim aliyeko katika kile chama atambia, jamani, kuongozana ni huku. Ikiwa Mtume jeshi awasema kuongoze na bana, hichi haifai kulingana na hii aya na nini, tusiwe na tamaa ya senti mbili tatu, kisha zile senti zikaja zikatuangamiza. Wajua dini si kuswali sana, dini yatakikana muamala. Sisi ushindi utaweza kumwona mtu uswali sunna ufunga, lakini hana muamala mzuri na watu, ni dhalim, hudhulumu watu, hula mariba, huiba, hufanya chote, kisha na msikitini utamwona vile vile. Ya, dini si vile. Dini nataka ile muamala ndio kitu kikubwa sana mtu kuamiliana na mtu. Kwa hivyo katika zile sako zetu, katika vyama vyetu, kwa hivyo tukiongea mambo ya pesa au tukie jamani, hapa tusendeni, hapa dini bana yakataa kulingana na Qur'ani, kulingana na hadithi, tusifanye hivi, twendeni hivi. Ama kuna mwongozo wote katika kile chama, huku mwazungumza mambo ya chama kidunia, lakini kidogo mwagusia ile akhira, bwana jua kuna kadhaa kadhaa, manake mingi kuna watu twaishi nao hapa hapa, lakini mambo mingi ya dini mtu hayafahamu. Ni Muislamu lakini hayafahamu. Kwa hivyo ni muhimu sana kulingana na hii hadithi Mtume alivyokuwa uongozo namna kuongoza asahaba zake mpaka wakisafiri wafanye kadhaa na kadhaa, na sisi tuwe tutakuwa watu wenye kuongozana. Kama mambo ya hofu tutakuwa tumepata faida, wayajua ahla wasala, mtu ayajue hataweza kuyatumia, ila ule anayojua ndo ataweza kutumia. Kama katika swala musafir, swala musafir ni kupunguza swala zile za rubaia ukazifanya mbili mbili, na wengine pia hawafahamu zile, kwamba kama ufahamu wewe utaswali kama kawaida, lakini kama ufahamu maswala kusuru, kukusuru swala, basi utaswali dhuhuri utaitanganya na alasiri, magharibi utaitanganya na isha, alfajiri utaitanganya iko peke yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.